Na nchi ya Saudi Arabia mwaka huu wanahitaji vijana 10,000. Tumekubaliana na waziri wa kutoka kule Saudi Arabia leo ya kwamba tutapata nafasi milioni 1 ya vijana wa taifa.
So guys, my fans from Saudi Arabia, my fans from Saudi Arabia, today we have something that we're gonna talk about it. And nowadays, Arabs, nowadays citizens of Saudi Arabia, they have released the cartoons ama they have released hizi marobots ambazo zitaweza kufanya kazi, and they have been testing these robots for some few past months ili waone kama zitaweza kufanya kazi, of which ni kazi za physical na kazi ambazo zitakuwa zinapunguza ajira. That's what I can say. Yani ni kazi ambazo zitakuwa zinapunguza ajira kwa sababu ni kazi ambazo zitakuwa zinafanywa na robot. I'll give it a try. Just check on this robot when the time they were trying ama the time that they were testing to get to see whether it will work ama vipi. Get to see this video, please.
Nice to meet sir. What do you do here at LEAP?
So hao ni Waarabu, hawa ni Waarabu kutoka Saudi Arabia ambao wanajaribu maroboti yao ili waone kama yanafanya kazi, na marobot wameyatengeneza kwa muda mrefu sana, na lakini kila each and every time wakiyajaribu yanaleta hitilafu hitilafu. Lakini kufikia saa hii mnamo tarehe 7 mwezi wa 3 kuna robot ambao waliangalia ama walitangaza rasmi ya kwamba inaweza ikafanya kazi baadhi ya kazi, na mpaka kuna robot ambazo zinaweza zikaosha vyombo as much as we are talking at the moment, though ni expensive, lakini sasa wenzetu in terms of money we don't tell them anything at all. Ndio maana sasa hivi inabidi tuanze kufikiria mara mbili, kwa sababu wengi tulikuwa tumetegemea kazi za Uarabuni in a way that tunafikiria in anything that gonna happen, kuna mahali kwa kukimbilia. Mpaka saa hii mwanamke akipata ujauzito kwa family kama akuolewa, anaambiwa basi tutamchangia ili aweze kuenda kufanya kazi Uarabuni. Sasa tuangalie Waarabu ndio hao pia wanatengeza marobot zao ili waweze kufanya kazi kivyao na marobot zao. As we know, ama vile ambavyo tunajua wengi wa Waarabu ya kwamba ni wavivu ama wengi hawawezi kufanya zile kazi za nguvu ambazo sisi kama Waafrika tunaweza tukazifanya. So utaona nchi nyingi za Waarabuni, especially let me talk about Qatar ambayo niko na experience nayo sana. Utaona nchi kama hii Qatar iko na almost 80% of the residents ambao wako nchini si wenye nchi. Yaani asilimia kama 79 ama 80 ya wale watu ambao wako kwenye nchi ya Qatar sio wa Qatar. Hawa ni watu kutoka nchi za duniani tofauti tofauti ambao wamekuja kufanya kazi ile ama ile, yani kazi tofauti tofauti. Na hiyo basi inaonyesha ama inaonyesha wazi kabisa ya kwamba hawa wenye nchi wenyewe kuna kazi fulani ambazo si kuwa ati hawezi wakafanya, lakini it acts as if, yani kuwa kama aibu kufanya. So kwao ni rahisi sana kufanya hizi kazi, lakini sasa kwa sababu ya ile ya kwamba they have money. Yes, Waarabu wako na pesa na pesa zao wanazitoa kwa mara nyingi sana. Waarabu wako na mafuta ambao wanauza almost all over the world. Yeah, wako na dhahabu ambao wanauza like UAE almost all over the world. Wako na vitu vingi sana, wako na mameli, kwa sababu mabahari yote yako karibu fuoni kwao. Sasa wako na incomes mara nyingi sana ambazo zinawatosheleza hao waketi ndani ya manyumba zao na waendelee kula vizuri kabisa. Lakini je, wakiketi ndani ya nyumba zao wakiendelea kukula, who is going to manage the work to go outside there? Hizo meli zitapelekwa na nani? Hayo mafuta yatachimbwa na nani? Hizo ma shopping places zitauzwa ama zitashughulikiwa na kina nani? Na hivyo basi unaona sasa, ama hizo mali zao zitalindwa na kina nani? Gari zao zitapelekwa na kina nani? Wengi wao hawapendi kupeleka gari, wengine they can buy a good vehicle, lakini wanataka waandike mtu tu afanye kazi. Ushaona, some they need to invest for nothing, of course they just want to need to invest kwa sababu either wamesoma ama they have that education that they need to invest, lakini si kwa ati ni maskini wanajiwekea ili wapate pesa sijui nini, because they have a lot of money these guys. Sasa hii sisi tumewategemea ili watupe ajira, kwa sababu hata nchi zetu zenyewe, rais wetu mwenyewe na listen to our president whatever he said last time, president of Kenya, this is Ruto.
Na nchi ya Saudi Arabia mwaka huu wanahitaji vijana 10,000. Tumekubaliana na waziri wa kutoka kule Saudi Arabia leo Ya kwamba tutapata nafasi milioni 1 ya vijana wa taifa letu la Kenya kwenda kufanya kazi, kutuletea pesa na kujiendeleza.
So utapata kama rais wetu Ruto mwenyewe kabisa alisema ya kwamba yeye akipata uongozi atatutafutia kazi Kenya ili tuwezelee kufanya kazi bila kusumbuka. Lakini once alipopata uongozi, kitu gani alichosema? Alisema atasafirisha Wakenya zaidi ya laki sijui ngapi ambao wataweza, alisema Kenya zaidi ya 200,000 juzi ambao wataweza kusafiri Saudi Arabia wakafanye kazi ndani ya nyumba. Alisema mwenyewe na masikio na macho yake ama na mdomo, alisema mwenyewe na mdomo wake na tukamsikia ya kwamba atasafirisha watu 200,000 ili waweze kwenda Saudi Arabia wakafanye kazi kama domestic worker, na huyo huyo ndio aliambia Wakenya wampige kura ili waweze kutafuta kazi ndani ya nchi. Sasa hii anatafutia kazi Wakenya nje ya nchi, na kule nje ya nchi ambao watu Kenya wengi walikuwa wakienda, sasa hii wameanza kutengeneza marobots ili kazi zao ziendelee kufanyika. Je, roboti moja wafikiri akitengenezwa ama roboti moja akianza kufanya kazi, wadhania ni kazi ngapi ambazo atakuwa amechukua kazi za watu ambao wangeandikwa wakafanya kazi kwa mikono yao ama wakafanya kazi wakalipwa kwa sababu ya nguvu zao? Of course, roboti moja anaweza fanya kazi hata ya watu 50 ambao walikuwa labda wangeandikwa wakalipwa mshahara, na yule robot wakishamnunua, it's either watakuwa na mcharge tu peke yake na stima na kazi iendelee na remote peke yake. So it's something ambayo inasababisha vitu vingi vina lose kazi. Let's talk about this computer. Computer kitambo alikuwa haiko. Ile kazi ambayo kompyuta moja inaweza ikafanya, mtu mmoja akaifanya, ni kazi ambayo ilikuwa labda inaweza fanywa na watu 100. 100 people could do that type of work. Kama mnavyokujua kabisa, kitambo kulikuwa kuna watu ambao wanapewa barua kabisa ili watembee kijiji fulani mpaka kijiji chengine ili kupeleka barua. Saa hii unatuma tu barua yako kupitia laptop, kompyuta, simu yako mkononi, unatuma tu barua yako. Of course wale watu walipoteza kazi. Ni mfano tu yani nakupa, lakini ukianza kuangalia mifano gani au mifano mingapi ambayo ilisababisha watu wanyimwe kazi ama ilisababisha watu wengi wakose kazi, ajira kwa ujumla, utapata watu wengi walikosa ajira wengi sana sababu ya teknolojia kuja juu. So teknolojia ni nzuri, lakini pia bado still bado ni mbaya. Kwa nini ni mbaya? Inasababisha kupungua kwa ajira za kazi, especially kwa wale watu ambao ni non-skilled. Mnavyojua wengi wetu ama wengi wao ambao wamesafiri kwenda Saudi ama kwenda nchi yote ya Uarabuni, most of them, not all of them, they are there who are educated and most some of them they are not educated, of which they are non-skilled. Yani wale watu ambao hawana ujuzi wote, lakini wanakuja wanachukua ujuzi after kuwa washaanza kazi. Sasa kukiwa na teknolojia, watu kama hawa kikweli watakuwa hawana tena kazi yoyote, na ndo pale kazi zitazidi kupungua na tukiendelea kusisitiza teknolojia ipande, nayo pia kazi nyingi sana zitaweza kupungua za mkono ambazo zingefanywa na mtu wa kawaida. Sasa hii itakuwa inashindikana. Sasa itabidi utafute mtu ambaye yuko educated ama mtu ambaye ako trained ama mtu ambaye ako na ile ujuzi ama ule ujuzi wa kufanya kazi ambayo itahitaji certain education ndio aweze kufanya, of which it's not possible because not all people they are being educated at the moment, as we know that some of this education ambayo inakufanya wewe ujue vitu kama hivi, some are expensive na vingine kuvipata inakuwa ngumu na gharama sana. So guys, this is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share. And please let me say that when you share the video is when you make awareness to each and everyone, at least ajue whatever we are talking and whatever we are trying to advise each and every one of us, au sio?